Gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea moja ya story ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Ni story kuhusu Diamond Platnumz Simba na wanaye wawili ambaye ni Nillan mtoto wa Zari the Boss Lady na Dylan mtoto wa Hamisa mwana wa Mobeto. Ikumbukwe siku ya jana bana Diamond amemposti Nillan ambapo ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa akitimiza miaka 6, lakini mijadala imekuwa mikubwa sana baada ya posti hiyo ambayo imepostiwa na Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram bana, akimtakia siku njema ya kuzaliwa mtoto wake. Diamond Platnumz bana aliposti picha hiyo na aliandika maneno safi kabisa, akasema hivi: "My handsome, I was born today. I'm Prince Steve, I'm Prince Nillan. Papa, love you Nillan. Kuwa nikupasie kijiti." Hayo yalikuwa ni maneno ya baba mzazi kabisa Diamond Platnumz, na akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji ya ualozi. Lakini ukipitia komenti na wadau mbalimbali, ukifuatilia kwenye peji zao ambao wamekuja wakazungumzia sakata hili, ambapo Diamond ameposti Nillan siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, lakini mtoto huyo alikuwa anatimiza miaka 6. Ukipitia komenti chini ya posti hiyo utaona namna ambavyo watu wamecharuka na kuhoji kwamba kwa nini Diamond huwa hamposti Dylan. Baadhi ya watu wameendelea na msimamo ule ule kwamba Dylan sio mtoto wa Diamond Platnumz, ndio maana huwa hamposti, na wanadai kwamba wakati Diamond anachepuka na Mobeto tayari Mobeto alikuwa na mimba ya Dylan, hivyo Mobeto akaamua kudanganya kwamba mimba ni mali ya Diamond Platnumz. Oh, shida ndio ilianzia hapo. Lakini kuna interview ambazo Zubeda mtoto mkubwa wa Mzee Abduli amefunguka kwamba Dylan ni mtoto wa Diamond Platnumz, ila wanamtenga kwa sababu mama Dangote hampendi kabisa Hamisa Mobeto. Oh, hii ni vita ya wazazi sasa. Ukipitia komenti nyingi utagundua kwamba watu wamekuja wakazungumzia sakata hilo, kila mmoja alifunguka ya kwake, kila mmoja amezungumza ya kwake. Ni kwa nini Diamond hamposti? Imagine ni baba yako sasa anaposti watu wengine wote, lakini ikifikia kwako wewe hakuposti. Inakujengea picha gani? Watu wameuliza, watu wanahoji, watu wanazidi kuamini kwamba mtoto labda atakuwa ni Wanenga, labda mtoto atakuwa ni Wajagwa. Watu wanaendelea kuamini baada tu ya siku ya jana Diamond Platnumz kuposti picha yake safi kabisa ambayo ilikuwa ni ya Nillan ambaye mtoto kipenzi kabisa wa akizaa na Zari the Boss Lady. Lakini na wadau mbalimbali wamekuja wakazungumzia sakata hili kwenye peji mbalimbali za umbea. Na sisi tukasema acha tutapitia komenti baadhi tu ambazo tutaweza kuzifikia kwa haraka, ila nawe nakusihi uweke komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Kama huyu hapa alikuja akaanza kuweka komenti yake safi kabisa ambayo ilikuwa inasema hivi: lakini tulisikia Diamond alifanya mpaka vipimo na ikathibitisha ni wa kwake. Sasa hili swala linaonekana linasababishwa na ugomvi wa mtu na mkewe, mtu na mke wake, lakini hii sio vizuri, inamuasili mtoto, maana yeye hana analolijua. Oh. Mtoto bana bado ni mdogo, hana analolijua. Inasemekana bana wawili hawa hawaelewani kati ya baba na mama. Kwa hiyo namuasili mtoto. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: Dylan ni kiki kwa Diamond, bila hivyo hamtamwongelea. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema kwamba Dylan sio mtoto wa Diamond jamani, mbona mnapenda kufosi vitu? Oh, Dylan sio mtoto wa Diamond jamani, mbona mnapenda kufosi vitu? Ehe. Watu wanaweka komenti zao. Huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake safi kabisa na kusema hivi: mnamwongelea sana Dylan kama vile Ronaldo, na ndo maana kila kukicha mna trendi kozi anapendwa balaa, na ili wengine mpate mihogo lazima jina hilo mlitaje. Mungu hamwachi mja wake. Ipo siku anayekataliwa atapigiwa magoti na kuliliwa. Oh, Dylan atabaki kuwa Dylan milele. Akaweka emoji za makopakopa. Oh, Dylan huyo atabaki kuwa Dylan milele.
Anekataliwa ipo siku jiwe mlilolikataa, jiwe lililokataliwa na washi sasa limekuwa Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema kwamba du, Diamond anachofanya sio vizuri. Diamond anachofanya sio vizuri. Ni bora angekuwa na mposti tu hata kinafiki. Anaweka caption yake fupi tu, tunajua amemposti, kuliko anachomfanyia. Malipo ni hapa hapa duniani. Diamond kama Diamond bana, malipo ni hapa hapa duniani. Ulipandalo leo utalivuna kesho. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema ya kwamba huyu aliye unyama sana. Sema nini? Mtoto wa Hamisa sio wa kwako? Akaweka emoji za kucheka. Oh, unyama sana. Sema nini? Mtoto wa Hamisa sio wa kwako? Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, kwa hiyo wa Hamisa tunamposti au tusubiri Billnass amposti? Kwa hiyo wa Hamisa tunamposti au tusubiri Billnass amposti? Akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba basi Dylan ndo atakuwa star, endelea kumkataa, chezea Mungu wewe. Basi Dylan ndo atakuwa star. We endelea kumkataa, chezea Mungu wewe. Oh jamani. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema kwamba wao mnapendeza sana, yule mwingine sio mwanao kabisa, hata ukiendelea kumkataa ni halali make hamfanani hata kope. Oh, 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 oh. Hey. Kijiti gani tena jamani? Lakini huyu hapa du, hii ni hatari. DNA wapi eh? Du, hii ni hatari. DNA wapi? Lakini hii ni chata yetu kabisa, mdomo na miguu. Akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Diamond ni mnafiki tu, ukiwa na baba mnafiki kama Diamond ni bora ukose baba. Oh, kwa nini tena jamani eh? Kwa nini? Oh. Lakini huyu hapa alikuja akasema happy birthday Dylan. Wengi wamemuishi sana kupitia komenti hapa za Diamond Platnumz. Utagundua komenti nyingi wanahoji, lakini na zingine nyingi wamemuishi Dylan. Kwa wanaompenda Dylan wamemuishi, kwa wanaohoji wa Hamisa na wameweka komenti zao. Na wewe nakusihi weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.